Haleluya, unatosha Bwana. Oh, asante Bwana. Tunayo heshima siku hii ya leo kuwa mbele za Mungu. Haleluya. Na pia tutakuwa katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka mlango wa 15, tutaanzia mstari wa 8. Na mnajua ujumbe zetu watu wanazifuata kwenye YouTube na kwenye mitandao mbalimbali, kwenye Consolation TV, MERVN TV, Redbird TV na wengine kwenye mitandao mbalimbali huwa wanafuatilia ujumbe hizi. Na kama una ndugu yako ana simu kubwa, unamwambia jiandikishe kwenye YouTube yetu, anaandika MERVN TV mara moja, hapo atakuwa amefuata vipindi vyetu vya neno la Mungu. Na ukienda kwenye akaunti yetu ya YouTube utapata vitu vingi sana na vitasaidia maisha yako. Utapata ujumbe mbalimbali na utajengwa katika neno la Mungu na katika maombi pia. Utapata kwa nini kizazi hiki kinakufa mbio, unazipata kwenye YouTube yetu. Ukienda alafu naambia ndugu yako aweze kujiandikisha, hata wewe mwenyewe unajiunga kwenye kaunti yetu. Ni mamilioni za watu, ukiangalia kwenye kaunti yetu ni watu wengi ambao wanatufuatilia, ni wengi hata kuliko walikuwa hapa, ambao wanafuatilia vipindi vyetu vya neno la Mungu kwenye mitandao yote yetu ya YouTube. Katika mlango wa Luka mlango wa 15 mstari wake ule wa 8 na kufika ule wa 10. Ni hapa nataka tusome neno la Mungu tukiwa tumeinuka sote, tukalisome neno la Mungu na baadaye tuweze kukaa. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Soma mstari ule wa 10. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Atubuye. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie utabarikiwa leo. Nataka niongee juu ya furaha, jinsi mbingu zinavyokuwa zinafurahi. Jinsi mbingu zinavyokuwa zinafurahi. Mbingu zinafurahi wakati gani? Mbingu zinashangilia wakati gani? Kumbe malaika nao huwa wanafurahi. Kumbe mbingu nazo zinahitaji furaha. Kama vile binadamu anahitaji awe na furaha, kumbe pia mbingu huwa zinakuwa na furaha. Haleluya. Nani anapenda furaha hapa? Hata tukioana tunataka tupeane furaha. Haleluya. Hatupendi tupeane tena michoko, tupeane mistuko ya moyo. Ndio maana ukiona sasa jinsi tulipokuwa tumefunga ndoa au tunajiandaa kuingia kwenye ndoa, hatutarajie vita, tunatarajia furaha. Haleluya. Hatutarajie vita, tunatarajia nini? Furaha. Sasa ni ole tunapokuta zile shida, ndio tunashangaa, tunasema safari hii si kama nilivyoitarajia. Haleluya. Unasema mume huyu si kama yule niliyetarajia, au mke huyu sio kama niliyomtarajia. Kwa hiyo umeona kwamba furaha uliongoja kupe pengine ameshindwa kukupa. Furaha iliyongoja umpe pengine umeshindwa kumpa. Kwa hiyo dunia watu wanataka wapewe furaha. Hata tunafanya biashara ili tupate nini? Furaha. Tunalima mashamba ili tukivuna tupate nini? Furaha.
Kwa sababu Biblia inasema mwenye kulima, mkulima anapokuwa katika kulima ni mwenye taabu, lakini Biblia inasema anapokuwa kipindi cha mavuno anakuwa naiona furaha. Haleluya! Hiki ndicho kile Mungu alete kwako. Kipindi cha mavuno ni cha furaha. Shangilia Bwana kwa makofi. Kipindi cha mavuno ni cha furaha, ni cha furaha. Kwa hiyo chini ya jua tunataka furaha. Tukifuga kuku, tukifuga sungura, tukifuga kondoo hala ng'ombe, tunataka tule ingalao maziwa kutoka ng'ombe zetu, tupate furaha. Hakuna nayetumika apate hasara. Nani anatumika apate hasara? Hakuna anayetumika apate hasara. Sote tunatumika tuwe na ushindi, tuwe na amani, tupate furaha. Haleluya! Tufurahi. Tunaoa ili tufurahishane, ili watu wafurahi. Tunazaa ili watoto watufurahishe. Hakuna anayetaka azae alafu apate stress kutoka watoto. Hakuna. Ila inatokea kwa sababu ya uovu. Lakini kwanza ulipokuwa unazaa ni furaha, na watu wanasherehekea ile furaha. Ndio maana ukizaa unaona wamama wanakuletea kuku, watu wana memba wa familia, marafiki wanakuletea kuku, wengine wanaleta sabuni, wengine wanaleta vitu ambavyo vinaonyesha furaha. Haleluya! Kwa hiyo hivyo hivyo tunavyokuwa tunafurahi, na mbingu zina wakati wa kufurahi. Haleluya! Zina wakati wa furaha, zina wakati wa furaha, zina wakati wa furaha. Sasa anaanzia kwenye neno la Mungu, anasema ni mwanamke gani ambaye akipotewa na shilingi asiyewasha taa na kuanza kuitafuta shilingi yake iliyopotea? Anasema ni mwanamke gani ambaye akipotewa na sarafu ya fedha, shilingi ni fedha, sarafu ni fedha, ni ile mafra. Ni nani akipoteza hata mili fra yake, hata dimili fra yake, hata vemili fra, asiyewasha taa na kupekua vitanda na kupekua na kuangalia ilianguka wapi, ataitafuta. Kuna mtu anasema ile haitoshi, mimi sitatafuta. Hakuna mwenye anashiba pesa. Haleluya. Utatafuta. Kwa hiyo nauliza, niulizwa, anasema ni mwanamke gani ambaye akipotewa na shilingi asiwashe taa na kuanza kutafuta shilingi yake? Anasema nawaambia, anapokuwa amewasha taa, taa inawashwa ili apate shilingi. Taa inapowaka ni kwamba ipate shilingi. Taa inamsaidia, inaangazia macho yake ione mahali shilingi ilipotelea. Lengo la taa, anapowasha taa, lengo la taa imuangazie kwenye giza, iondoe giza na shilingi ipatikane. Haleluya. Shilingi ipatikane. Anapowasha taa na lengo, kwa maana shilingi yake imepotea. Kwa hiyo inabidi apate ile shilingi. Na anasema akipata ile shilingi, anaita marafiki zake, anaita majirani wake, anaita watu wake, anawaambia njoo mfurahi na sherehe hii na furaha hii ni furaha ya shilingi yangu iliyokuwa imepotea, sarafu yangu ya fedha ilipotea. Kwa hiyo njoo tule na tunywe, kwa sababu nimepata shilingi iliyopotea. Sasa hapa ni habari za shilingi kweli? Kuna wakati umepoteza pesa unazipata umeita marafiki? Hakuna. Kulikuwa mambo Yesu alikuwa anaongea. Kulikuwa mambo ambayo Yesu alikuwa anaongea. Anasema ni mwanamke gani ambaye akipoteza shilingi, akipoteza sarafu ya fedha, akipoteza asiwashe taa? Manake kuwasha taa itamwangazia ili mahali palipogiza paweze kuangaziwa. Haleluya. Ni nani ambaye akipotewa na shilingi hatawasha taa? Yesu alisema ninyi ni taa ya dunia, na akasema mimi ni nuru ya dunia. Haleluya. Manake ni mwanamke gani au ni mwanadamu gani ambaye amepoteza maisha yake, ameangushiwa maisha yake, ili aipate lazima ipate taa, na ile taa lazima iwake, na ile taa inapowaka itamwangazia.
Akipata maisha yake basi atafurahi na rafiki watafurahi. Haleluya! Kwa sababu wakati maisha inapotea watu wanahuzunika, hata wewe peke huna faida, huna faida kwako mwenyewe. Alikuwa anaongea habari za maisha, alikuwa anaongea wakati kipindi. Kwa nini sarafu ilianguka kwenye giza? Ukiangusha pesa zilianguka kwenye giza. Kama pesa zinaanguka kwenye kibeti chako au kwenye ile mfuko wako, kwa nini ziliangukia kwenye giza? Wakitaja giza ni uovu. Sema giza ni uovu. Neno la Mungu likiongea habari za giza linaongea habari za uovu. Kwa hiyo maisha yako yakaangukia pabaya, yakaangukia kwenye uovu, yakaangukia kwenye giza, na giza ni uovu, na giza ni dhambi na makosa, dhambi. Wakati maisha yako yameangukia kwenye giza, unastahili upate taa. Ukipata ile taa itaangazia maisha yako na utayapata, na ile taa ni Yesu Kristo. Haleluya! Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukipata ile taa utapata maisha yako tena. Kwa hiyo marafiki zako wanakuja wanatulia, wanakuja wanafurahi. Sasa nasema vivyo hivyo mbingu na malaika wa Mungu wanafurahi juu ya mwenye dhambi moja atubuye. Haleluya. Kwa hiyo anajifunua kwamba alikuwa anaongea kwa mifano. Hasa Yesu anafafanua kwamba mwenye dhambi, manake dhambi ndiyo giza. Mwenye dhambi anapotubu, manake anatubu, alisikia nini? Neno la Bwana. Haleluya. Alisikia Injili, na Injili ni nuru. Haleluya. Injili ni taa, inatuangazia. Unapaswa kupita hapa wala usipite hapa. Kwa hiyo Injili ni taa. Kwa namna nyingine Injili ni nuru, ni taa, kwa sababu inakuangazia kwamba maisha yako hapa ndiko wali. Injili isingekuwa Injili, tungekuwa na waza maovu ni furaha, si ndio? Hatungeweza kujipambanua. Lakini kinachosababisha tuweze kujipambanua ni neno la Mungu. Linapokuwa limeangazia giza iliyo kwenye maisha yetu, unajiona unasema, wa, kumbe niko mbali na Mungu, kumbe niko mbali na Mungu, kumbe niko kwenye giza, halafu niko kwenye giza. Ndio anasema hivyo hivyo, anasema mbinguni malaika wa Mungu wanafurahi juu ya mwenye dhambi moja anapotubu. Leo lazima mbingu ifurahi kwa ajili ya mtu mmoja hapa. Mbingu ifurahi. Wangapi watafurahisha mbingu? Lazima maisha yako yafurahishe mbingu. Kumbe wakati unapokuwa katika uovu, mbingu haina furaha. Wakati mwanadamu anapokuwa kwenye uovu, kumbe mbingu haina amani, mbingu haina furaha, mbingu haina furaha wakati ambapo unapokuwa katika hali ya uovu. Kumbe malaika nao huwa wanafurahi, hata kama Biblia inasema watauliza hawa ni wanani. Sasa kumbe wanajua watu wanapookoka mbinguni wanapiga vigelegele, mbinguni wanapiga shangwe, kwa sababu huyu aliyetembea kwenye uovu, huyu ambaye shetani ametawala, amerudi kwa Bwana. Ni shilingi imepotea. Shilingi ni kitu ambacho ukitaka kununua vyakula utavinunua, ukitaka kununua pesa utanunua, ukitaka kununua vazi utanunua mavazi, ukitaka kufanya vitu vikubwa, ukitaka kujenga au kununua uwanja utatumia shilingi. Haleluya, utatumia shilingi. Ukitaka kusafiri utatumia shilingi. Sasa anapokuwa ameongea, manake wakati mwanadamu anapopoteza nguvu, nguvu yake ni Mungu. Unapopoteza Mungu katika maisha yako, umepoteza shilingi, umepoteza yule ambaye ukienda safari atakulinda, umepoteza yule ambaye ukienda kwenye shamba atakumalisha vyakula, umepoteza yule ambaye ukiwa kwenye biashara ataondoa wachawi mbele ya biashara yako. Umepoteza shilingi, umepoteza maisha. Sasa unaposikia taa imewashwa injili, ndio unapata ile nani? Unapata tena maisha yako. Na maisha ni Yesu. Kwa sababu mwanadamu asiye na Mungu ni kama nyama. Ndio wanamuita mtu nyama. Na katika Waroma anasema amekufa. Na anasema huyo anatembea katika giza kubwa.
Sasa inabidi taa iletwe kwenye giza, na taa ni neno la Mungu. Haleluya. Taa ni neno la Bwana ili liangazie maisha yako na ujikute kwamba kumbe hapa ndiko natakiwa kufanya, hapa ndio natakiwa kutembea, hapa ndio natakiwa kusimama hivi. Kwa hiyo shilingi anasema malaika wanafurahi. Sasa malaika kumbe wana huzuni wakati ambapo watu hawajampa Yesu maisha. Malaika wanakuwa hawana furaha. Kukosa furaha maana yake kutakuwa huzuni, kutakuwa uchungu, kutakuwa huzuni. Sasa mbingu inafurahi tu. Mbingu haifurahi wakati tumenunua magari, wakati tumejenga, wakati tumefunga ndoa. Mbingu haifurahi, lakini saa ya kutubu ndipo mbingu zinafurahi. Haleluya! Kwa sababu watu wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, na malaika wanaomzunguka Mungu wanafurahi kwamba bosi wetu ameaminiwa. Kumbe bosi wetu ameaminiwa duniani. Kwa hiyo wanafurahi kwa sababu bosi wao ameaminiwa. Ameaminiwa. Malaika wanafurahi wakiona mtu mwenye dhambi ametubu. Sasa nataka nikuambie, sio tu malaika ndio wanafurahi. Haleluya. Pia na wanadamu wanafurahi. Haleluya. Wale mliosoma nao wanafurahi kwa sababu ndugu yao, wakati unapofanya uovu, roho za wengi zinasononeka. Watu wengi wanashangaa, wanakushangaa. Hata mume wako hana furaha unapokuwa mwenye dhambi, kwa sababu kivimba, kiburi, unaweza ukaweka kiburi mpaka wiki nzima. Kwa hiyo akikugusa na kwa kama anagwaa kwenye jiwe. Sasa unaona kwamba mume wako anashangaa, huyu mtu sasa nani ataondoa ili jiwe kwenye moyo wa huyu? Kwa hiyo unapookoka, hata kama wewe ni baba au wewe ni mama, pia mke wako anafurahi. Haleluya. Hivyo hivyo mke wako anafurahi wakati mume wake anapotubu. Hata pia mume anafurahi wakati mke wake anapotubu. Ni furaha katika ile nyumba. Kwa sababu ni furaha nini? Kwa sababu mume ambaye ungeletea magonjwa amepona, magonjwa hatamfikia tena. Au mke wako ambaye ungeletea magonjwa kwa sababu ya dhambi, ungeleta pengine mikoshi na balaa katika ile nyumba, lakini unapookoka, manake mikoshi haitakuwa ndani ya ile nyumba, balaa zinaondoka, magonjwa zinaondoka, tabu zinaondoka, kwa sababu kuna magonjwa mengine ni kwa sababu ya uovu. Watu wanapotubu uovu wanapona mara moja, wanapona mara moja. Kuna magonjwa mengine yako kwenye maisha ya watu ni kwa sababu ya uovu, na akitubu uovu anapona, anapona. Kuna ukame katika nyumba za watu, zimegeuka jangwa, ni kwa sababu mmoja kaenda kwenye giza akapotea kule, alafu naona nyumba inapata shida, kila mnachofanya hakiendi, kila mnachoweka hakizai. Mkifuga kuku inakuwa tasa, mkifuga mbuzi inakuwa tasa, mkifuga sungura zinakufa. Mnasema siku hizi kuna magonjwa ya wanyama, lakini kwa ile ile wakati kuna yule anayefuga na iko napeleka sungura zake kwenye soko na anapata pesa, lakini zako zinakufa, zinakufa, wala sungura yenyewe nakula vitoto yake. Unaona vitu vya ajabu. Alafu utajuaje? Kwa sababu ya nini? Mmoja kati yenu akaenda kule kwa shetani na akaenda kuchukua mikoshi, akaenda kuchukua balaa, zikaingia kwenye shamba, mnatarajia mavuno hamyaone. Kwa hiyo kuokoka pia nyumba inaokoka, pia vitu vinaokoka, pia kazi ni furaha, kwa sababu huyu mfanyabiashara angeharibu nyumba za watu, ameokoka. Kwa hiyo mali inatulia, kwa sababu pia pesa hazipendi fujo. Haleluya. Fedha haipendi fujo, huwa inaondoka. Na ukiangalia sababu za watu wengi kufilisika kibiashara, sio wote, lakini wengi, baadhi yao ni kwa sababu ya uovu. Kufilisika ina sababu mbalimbali, magonjwa na sababu mbalimbali. Kuna mwingine ametupiwa magonjwa tu na adui zake, Lakini kuna mwingine amepata ugonjwa kwa sababu alienda kinyume cha agano aliyofanya na mwenzake. Kuna mwingine ni mgonjwa kwa sababu akakamata akachukua mume wa watu. Neno la Mungu linasema alaaniwe. Kwa hiyo kuna vipigo mbalimbali kwenye maisha ya watu vinatokana na dhambi za watu walizozifanya. Na unaweza kusema nipone, nipone, mniombewa na kuwekea mikono haiondoki. Lakini ukitubu unaona kwamba unaombewa na inaondoka. Kwa sababu ulipata kipigo, kwa sababu kuna wakati wa uovu na wakati wa mavuno yake. Haleluya. Kuna wakati wa uovu unaofanya, unaweza kushindwa kuvuna leo, lakini unaona unaenda kuvuna hata kama ulifanya uovu hapa Butembo, lakini ukienda Bunia ile mazao yataenda na wewe. Unaenda vuna miaka 2, 3, 10 inayokuja, unaona sasa mavuno ya kosa na uovu ulioufanya. Unashangaa. Sasa watu wana tabia ya kusahau, wanasema ile ilipita zamani. Hapana, dhambi ni mbegu ambayo dawa yake ni kutubu ili uweze kufunguliwa. Vinginevyo utaona matokeo, kwa sababu kila kitu ni mbegu. Ndio maana ukiona mchawi au mtu mbaya akikuongelea na anasema maisha yako hautapataka kitu, unashangaa unafanya hili haliendi, unashangaa unafanya hili haliendi, unashangaa kwa sababu ya nini? Aliweka neno mbovu mbaya kwenye maisha yako na likawa ni mbegu, na isiposhughulikiwa inaota na inakutesa kwenye maisha. Na ni neno tu, anakuambia utaonaka. Sasa amesema kwa nia mbaya, kwa sababu ukimwambia mtu utaonaka, utaona nini? Anaweza ona mazuri, anaweza ona mema, lakini kwa hasira anasema utaonaka mateso mbele yako, mateso. Kwa hiyo neno alilokunenea linaweka kesho mateso. Sasa kama wewe huna Mungu, yale maneno yanatimia. Sasa yanapotimia, unaona maisha yako ni ya kusinzia tu, maisha ya taabu, maisha ya kuomboleza kila siku. Unajiuliza, sasa hii nimekuja kudunia kwa kushangaa, au nimekuja kudunia kwa kushindikiza wengine, au nimekuja kwa ajili ya kulia? Ijapokuwa lengo la Mungu kutuweka duniani sio kwamba tulie, ni kwamba tutembee naye. Haleluya, haleluya. Mawazo ya Mungu kwetu ni mema, anatuwazia mema. Lakini sasa shetani anapotukuta anatupeleka kwenye giza, na Yesu anapokuja injili inaturudisha kwenye nuru. Haleluya, inaturudisha kwenye uzima. Maana kwa shetani ni mauti. Tunapoteza shilingi, tunapoteza maisha, tunapoteza vitu, tunapoteza furaha. Tunaporudi kwa Bwana kwa msaada wa injili tunapata amani. Kwa hiyo sio kwamba malaika ndio wanafurahi, hata mume wako aliyeishi na mwanamke ambaye ni likuku, aliyeishi na mwanaume ambaye haeleweki, unapookoka naye anatulia. Anatulia. Kama alikuwa anakula makofi, sasa naye anapumzika, ni furaha kwake, kwa sababu tena machafu yake haitapigwa, hatapigwa. Ulikuwa unatapikia kwenye maisha yako, unatapika kwenye kitanda, unatapika, unalala na viatu, akisema nasema, unakamata kiatu na mugonga nacho. Kwa hiyo unapookoka pia mke wako ni furaha kwake. Sio tu mbingu ndio inafurahi, pia mke wako anafurahi, kwa sababu hili libaba lisiloeleweka, hili libaba litundu kabisa limeokoka. Kwa hiyo ni furaha kwa maisha ya ule mama, ni furaha kwa maisha ya ule baba, kwa sababu mke wake ametubu. Ni furaha pia kwa majirani, kwa sababu unapopiga mke wako tena majirani wanasema twende tuwagombeze, twende tuwagombeze, nao wanapitia kwa kiti. Kwa hiyo unakuta kiti kimepitia kwa jirani, naye anaanza bana ya uso. Kuna watu walipambana kwenye walipambana fasi fulani. Walipambana, walikuwa ni watu wa Mungu, wanachanganyika watu mbalimbali. Alafu mwingine wakapambana. Sasa yule mwingine akasema, akagombeza gombeza, akagombeza gombeza, anasema acha, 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 sameheaneni, sameheaneni. Wakati anaongea hivi, wakamgonga kijiwe kwenye kichwa, naye akaona kumeuma. Akakamata mwingine akampiga naye, halafu ikawa ambutiaje pale. Hiyo shida pale. Kwa hiyo mnapopambana hata wewe na mke wako, jirani Anaweza kapitia kokiti wala na unampiga ndani ya mti. Halafu nao unapookoka na majirani wanafanya nini? Wanafurahi. Haleluya. Majirani pia wanafanya nini? Wanafurahi unapotubu, kwa sababu hawatakwenda kuwagombeza tena, hawatakwenda kuwachanisha tena, kwa sababu mumetubu. Na watoto nao wanafurahi kwa sababu wazazi wao wanakuja wamelewa, wazazi wanakuja wamelewa, wazazi wanakuja kila mtu hoi, mtu mzazi anakojoa mbele ya watoto, wanapata laana kuona uchi wa wazazi. Kwa hiyo mzazi anapotubu pia watoto wanafurahi. Wanafurahi. Unakuta kesha leo wanaanza kuwalaani. Ninyi mnasema, ninyi mnasema, ninyi mnasema mtateseka kwenye maisha yenu, mtateseka. Kwa hiyo anaanza kuwaongelesha maneno maovu, kuyapanda juu ya kesho yenu, kwa sababu ya kutokujua Mungu. Giza yake anaanza kuipeleka kwenu. Kwa hiyo unapookoka hata watoto wako wanafurahi. Ndio Biblia haikuandika na watoto, lakini inasema mbingu. Lakini mimi ninaongea, watoto nao wanafurahi juu ya wazazi wanapotubu. Wakati wazazi hawajatubu, watoto ni kilio, watoto ni shida, maana matendo ya wazazi yatawafuata watoto. Unapokuwa kahaba, kama hujasaidika vizuri, ujue pia watoto wataiga, nao watatembea katika ile njia. Na wanapoulizwa wanasema kuanzia mama yake, kuanzia baba yake. Unaona, hujawahi kuona mtu babu yake alioa wanawake tatu, lakini unaona naye anaoa wanawake nne. Kwa hiyo alirithi ile roho. Haleluya. Amerithi ile roho kutoka mababu zake, kutoka wazazi wake. Babu yake alioa wanawake wawili, baba yake akaoa wanawake watatu, na yeye mtoto akaoa wanawake nne, na wengine wa barabara usiseme. Kwa hiyo pia unapotubu, pia ile kamba inavunjika, watoto wako nao hawatarudia yale makosa. Haleluya. Kwa sababu utaomba, damu ya Yesu yatakutenga na zile roho za mababu, itakutenga na zile roho za mababu. Kwa hiyo wokovu watu wengi huwa wanafaidika. Sema kumbe wokovu watu wengi wanafaidika, eh? Salimia jirani yako mwambie kumbe wakati mtu anaokoka watu wengi wanafaidika na watoto wanafaidika. Wanafaidika. Watoto wanapokuwa kwenye giza wazazi wanaumia. Kwa hiyo mtoto akitubu wazazi wanafurahi. Haleluya. Kwa sababu mtoto huleta, unaona mama ameshikwa na pressure, unaona mama ameshikwa na magonjwa, mishituko ya mioyo kwa sababu ya mtoto. Anaona mtoto macho juu, anaona mtoto yuko anatembea kama anakuwa na mortisere za gari, anatembea haeleweki, kichwa yulu, anavala mavazi ya mustikeri, vitu vya ajabu sana, uchi unaonekana. Wazazi wanasema sisi tulizaa huyu, wanateseka sana. Lakini unapotubu wazazi wanatulia. Ni furaha kwa wazazi. Mbingu, Biblia inasema malaika ndio wanafurahi, lakini pia wazazi wanafurahi juu ya mtoto yao anayetubu. Kwa sababu sasa hutaanza kutembelea watu uchi. Haleluya. Kwa hiyo mtoto anapotubu pia wazazi wanafurahi. Na wazazi wanapotubu watoto wanafurahi. Wanaona wazazi, mzazi anakuja, lakini wengine wazazi anakuja ashajinyambia, ashajikoyolea, wanasema baba yake fulani, unataka cheza na wengine watoto, unataka cheza nao, unasema msinizoe, wanasema toka, baba yako ni mlevi, toka, mama yako ni kahaba. Wanamkamata pale, walipiga mama yako za uso, za sura. Sasa unakuta mtoto anakuwa kama kuku iliyonyeshewa kwa sababu wamempiga kombora kwamba wazazi wako, unasema ni wewe mlevi, mtoto wa mlevi, hey, mtoto wa mwizi. Alafu unakuta mtoto anakuja. Unajikunja jua nini? Waliniambia kwamba mtoto wa mlevi. Unakuta hapana, acha tu, acha tu, na wao sio walevi. Yaani unakuta kwamba unashindwa kumwambia, unakwepa ulizo la mtoto. Anasema walinitukana, si wa pale walinitukana, wanasema mtoto wa mlevi. Kwa hiyo pia watoto wanapata heshima unapookoka. Haleluya. Hata marafiki wako wanapata furaha kwa sababu unapokuwa unaenda kwenye uovu, Wanauliza anashinda na watu gani, anatembea na watu gani? Wanasema marafiki zake hawana, inawezekana hawana hekima, inawezekana hawana uwezo. Wanawatukana wale unaoshinda nao, wanawatukana marafiki. Kwa hiyo pia unapookoka ni furaha kwa marafiki zako. Haleluya! Nami ningeandika tena ningesema ni furaha kwa marafiki wakati rafiki yao anapotubu. Haleluya! Shangilia Bwana, mpe makofi. Unapotubu tunafurahi, kanisa linafurahi, majirani wanafurahi, wafuasi wanafurahi, watu wanafurahi, makolegi wanafurahi, mliosoma nao wanafurahi, pia nchi inafurahi na gereza inapumzika. Gereza inafurahi pia. Unachafua ile ukuta zile za gereza. Kwa hiyo nazo huwa zinasema huyu haiko hapa, huyu naye ameondoka hapa. Haleluya! Kwa sababu gereza linafunga watu kimwili, lakini haina uwezo wa kufunga watu kiroho. Wanafunga watu kimwili, sasa ukitoka tena unaiba. Siku hiyo hiyo kuna watu ambao gereza zilipasuliwa, siku hiyo hiyo kaiba akashikwa, siku hiyo hiyo, kwa sababu ni roho. Gereza linaweka mwili, lakini habari njema inaleta shilingi iliyopotea. Haleluya! Injili ni uwezo, inatumika juu ya roho ya mwanadamu bila kitu ya kuhesabu mwili ya mwanadamu, bila kondere ya kuhesabu kwenye mwili wako. Neno lenyewe linakumetrize, linakulinda, linakusaidia. Unatulia nyumbani, miguu inakaa fasi moya na unakuwa na akili timamu kwa sababu ya injili. Wako watu wangekaa hapa leo, lakini kwa sababu ya wokovu wamekaa wametulia. Wewe ulifikiri ulikuwa mtulivu? Uliza mwenzako, unafikiri miaka iliyopita ulikuwa mtulivu? Mnatulia na sura zinatulia, unaona kwamba hauna mpango muovu. Ni kwa sababu ya injili. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Unatulia pale ni kwa sababu ya injili, lakini ulikuwa wa dire, ulikuwa wa grave, ulikuwa moto, ulikuwa moto. Macho yako imetulia kwa sababu neno limevunja macho, limeparalize miguu yako, inakaa fasi moja na mwili yako inafurahi. Hivyo hivyo unapotubu na mwili inapumzika, kwa sababu imebeba mizigo mizito, imebeba laana, na watu walio na vilo vya yulu wanao wanapanda huko gari fuso fuso inasimamishwa na kila mtu aliye na hikiti yake anahamia Butembo. Fuso simama, naye anaweka, aliye na mitambazi yake, aliye na sombe, naye anapakiza. Kwa hiyo unapookoka pia mwili wako unafurahi. Unafurahi sababu ni kama kagari tu. Wewe angalia kwenda ndani ya fuso, utasema afadhali ningeenda na voitire, ningeenda na gari ndogo. Kila mtu mkitoka Beni mnatoka asubuhi, mnafika Butembo jioni, kwa sababu yake. Na mimi mnifungie, wanafungua kamba, wanaweka viti ya mtu anahama, wanaweka wana mitungi, na mwenye mitungi yake, hii mitungi yangu wanaiomba Butembo, naye na hii sombe yangu, na yule aliye mihogo yangu hii naomba nikimbize Butembo. Yani kila mtu. Sasa wakati ulikuwa unaokoka, kila mtu anataka ajipakulie ndani ya maisha yako, kila mtu anataka malizie masanti zake juu yako. Unapookoka pia mwili unafanya nini? Unafurahi. Ni furaha kwa mwili anayetubu. Sema amina. Ni furaha kwa mwili anayetubu, kwa sababu mwili inapumzika. Imetumika sana, unakuta mtu anasema nachoka, tena nachoka, napewa tu pesa ndogo tu, pesa ndogo, na wengine wanasema kesho. Sasa unajua kuna pesa ambazo unaweza ukadai na zile ambazo unashindwa kudai kwa usalama wako. Ila kama umepitia, jua limepitia kwenye akili, ndio unaweza kusema leta pesa zangu. Lakini utaona kwamba kwa sababu wewe ni bandia ya kanisani, kwa hiyo wewe huwezi kuweza kuongea kwa sauti ya juu. Nikuandike kwa message nikumbuke sitakupatiaga tena, anasema mafu. Basi uko na kitu. Basi uko na kitu gani ulichonipa? Si niliona tu hakuna kitu. Unazembea, unakufa kimya kimya kule. Lakini wale makahaba nasema utaniona. Utaniona, nitakuloga, na atasema nitakutwanga.
Na unakuta anaenda kwa wafumu, anapeleka kuku ule mtu, alafu unakuta yeye anamlipa. Lakini wewe ambao uko wa kanisani unakuta kwamba unaliwa bila kulipiwa. Kwa hiyo unapookoka pia mwili inafurahi. Hauwezi kudai. Mtu akijikopa kwako au unadai, unadai, unadai. Wanasema, ukidai wanasema ule alibebaka pilipili yangu, pilipili. Au alibebaka viazi yangu, anasema hapana. Huyu baba hawezi akanunua viazi. Kuna viazi vingine akabeba. Halafu unaona watu wataanza kukuuliza, basi unakufa bubu. Umetumika kazi ya punda. Kwa hiyo vivyo hivyo anayetubu pia mwili wake unafurahi, pia maisha yake yanafurahi, kwa sababu dhambi zinakuja na magonjwa, dhambi zinakuja na mikoshi, dhambi zinakuja na balaa, dhambi zinakuja na magonjwa isiyopona. Unapotubu na mwili unafurahi, unapona katika jina la Yesu. Yuko mtu hapa aliyepona, yuko mtu hapa aliyepona. Ulipotubu umepona. Sio mbingu ilifurahi tu, hata wewe ulifurahi, hata wewe ulifurahi, na sisi tulifurahi, kwa sababu hauko hatari tena kwetu. Kwa sababu watu walikuona, unachekesha, Bwana nisaidie. Anaweza kuwa ametoka kwa mfumo, anataka uniangusha, baba saidia, baba saidia. Alafu unapotubu pia watu wanafurahi, na nyumba za majirani zinaokoka, kwa sababu ukiingia kwa wazee anasema, oh, amekuya kamata bwana yangu. Sasa unakuta kwamba kuliko kuambia karibu, anaanza kutafakari, huyu mtu ni mwizi. Hapa anaanza ambia mumwangalie, muangalie. Unaona wanakuketisha nje, kwa sababu ukienda ndani utakamata remote, unaweza ukakamata kitu pale, hawataona. Kwa hiyo kuokoka pia inakuleta kukaa na watu wenye nguvu. Haleluya. Na watu wenye heshima. Wokovu utakuketisha na watu wenye heshima katika jina la Yesu. Watu watakuamini, watu mkisafiri nao hawatashakia. Watu, mtu akiacha pochi yake, akiacha pesa zake, atazikuta ziko sawa, utamuokotea na kumwambia ulisahau, lakini wakati ile unaweka mguu. Kwa hiyo watu wengi wanafurahi, sio tu mbingu inafurahi, na sisi pia tunafurahi unapookoka. Haleluya. Unapookoka unafurahi. Kwa sababu ya nini? Umepata maisha mapya iliyopotea, shilingi iliyopotea, neema iliyopotea, hekima iliyopotea imepatikana, furaha iliyopotea imepatikana. Na pia sura yako inafurahi, kwa sababu ndani ya uovu sura ya mtu inakuwa kama ya limau, kama ya ndimo, anakuwa kama anakasirika, kwa sababu amechoka, amepata, ameharibiwa, amesumbuliwa, wengine, yani vitu vya ajabu sana. Unapotubu hata sura inafurahi, inakunjuka, inakunjuka. Ukiona mtu ambaye hajaokoka anakuwa na wasiwasi, kwa sababu ana sherehe, anacheza na watu karibu 5 kwenye simu yake, karibu 6. Huyo, yani vitu vya ajabu sana. Anatumia akili nyingi sana ili aweze kupanga watu. Tawa kimwita anasema niko Beni, kumbe iko Butembo. Niko Japani, niko nyumbani na iko ndani ya mji. Nitaonekana saa fulani, kumbe saa fulani atakuwa amemalizana na huyu, ndio anaenda na huyu. Anapanga wakati. Kwa hiyo unakuwa wewe ni kafuso, ni kagari kanakobeba machafu. Ndio anasema ni furaha mbingu. Malaika wa Mungu wanafurahi na Mungu mwenyewe anafurahi. Anasema mtu niliyeumba kwa sura yangu ameiamini Injili. Mungu anafurahi na anafurahi na anakupa uzima na anakupa maisha na anakupa kile ambacho roho yako inataka. Unaona kwamba umebarikiwa kwa sababu ya wokovu. Kwa hiyo wokovu inaondoa laana. Amen. Wokovu inaondoa laana. Ndio anasema anaita rafiki zake waje kusherekea.
Anaita rafiki zake waje kufurahi, anaita rafiki zake, hata kama hauwaite. Unaona watu wanaanza kuambia dada yangu na we, watu wanakutumainia, wanaanza kukutegemea, na wazazi wanaanza kusema muwe kama fulani, muwe kama fulani, muwe kama fulani, muwe kama fulani. Unaona unakuwa mfano katika maeneo unakoishi kwa sababu injili imekusaidia. Haleluya. Biblia inasema Yesu alipoondoa pepo ndani ya mwenda wazimu ya Ugerasi, akakaa, akavaa, akatulia. Alipotulia nyumba yake jamaa ikafurahi. Alipofuata Yesu, Yesu akamwambia hapana, usinifuate kwa sababu nyumba yako imekukosa muda mrefu. Nikienda na wewe basi na tena wanapoteza. Wewe bakia kwenye nyumba ukafanye majukumu yako. Haleluya. Unapookoka utaweza kuhudumia familia, utaweza kujihudumia hata mwenyewe, utajihurumia, utahurumia na watu wengine. Simama kwa miguu yako.